Hiyo hapana. Halo, Bwana asifiwe. Si hapo tumesikizana? Na sijui hiyo imetoka wapi, lakini ni vizuri niwajulishe ya kwamba, amen. Bwana asifiwe. Ni vizuri niwajulishe ya kwamba prophecy plus word of God must go sebaba. Lazima sipeleka. Tunasoma kuhusu nini? Tunasoma kuhusu how to know a true prophet. A true prophet. Tumesema ya kwanza, wetu wenye tuko pamoja na wao, tumesema ya kwanza ni gani? Tumesema ya kwanza ya kwamba ni gani?
They should be appointed by God.
Is appointed by God. Tumesema ya pili, prophecy must align with the word of God. Hapo tuko sawa? Amen. Hebu tusome Proverb 13 verse 1 and 3. Proverb 13. Proverb 13 1 and 3. Sorry, nimesema vibaya. Deuteronomy 13 1 and 3. 1 and 3. Deuteronomy 13 verse 1 and 3. Tusome 1 to go. Please, tuingie kazini. Wote tuangalie kwa screen. Ni nani anaamini hii screen yetu huanga tunawekewa through Bible? Si mnaamini hivyo? Ya kwamba Biblia zenye tunawekewa hapo ndizo za ukweli, ni za ukweli pia. Kwa hivyo wachani zote tuangalie pale tusome. Saidieni kusoma. 1 to go.
If a prophet
Aha, tuanze pole pole. Alafu tena mahali kuna full stop tutumie. 1 to go. If a prophet or one who foretell by dreams appears among you and announce to you a sign or wonder. Continue. And if sign or wonder spoke of taking place,
and the prophet says,
let us follow other gods, gods you have not known, and let us worship them. Verse 3 ya mwisho. You must not listen to that word of the prophet or dreamer. The Lord your God is testing you to find
out whether you love him with all your heart and with all your soul.
Bwana asifiwe. Sasa si mumesoma? Si mumesikia? Bwana asifiwe. Haya, ninajua hamujaelewa. Nataka niwaelezee muelewe ya kwamba kama nabii ama mtu wa ndoto akuje atoe unabii, akuje afanye nini? Akuje unabii. Weka verse 2. Weka verse 2 kwa sababu ninajua kuna kitu hamujaelewa. Nataka tusome tena. 1 to go. And if the sign or wonder spoken of take place, and the prophet say, let us follow other gods, gods you have not known, and let us worship them. Verse 3, part A. Nataka 3 part A alone. Inasema aje? You must not listen to that word of that prophet or dreamer. Ni hivyo. Kiingereza kimekuwa kingi. Kimekuwa kingi. Kama nabii akuja akwambie atende muujiza, akuje hapa akwambie hii itatendeka na itendeke. Atende muujiza tu. Lakini hapo chini akwambie twende tukaabudu miungu migeni, miungu usiyojua, miungu usiyojua. Amen. Biblia inasema ya kwamba yule nabii ama mtu wa ndoto usikawahi muamini. Hebu sikia hii, these are two things, two powerful things. One, yule nabii ametenda muujiza na umetokea. Umetokea. Kama ni mguu yako Ochieng, moja ilikuwa fupi, amekuambia ameicommand refuka. Na imerefuka kama nini? Kama jack imetoshana na ingine. Si huo ni muujiza? Amefufua mtu. Yeah? Ule nabii amefufua mtu.
Amesema kesho kutanyesha kutoka saa 6 mpaka saa 6 ya jioni, na kumefanya hivyo. Lakini hapo chini aseme tuende tukaabudu miungu migeni, miungu usiyojua. Verse 3 imesema yule mtu hata kama ni mtendaji wa miujiza usikawahi fanya nini? Soma verse A, part A ya verse 3, soma verse part A ya verse 3, nisomeeni. You must, tusome sisi wote. You must not listen to that word of that prophet or dreamer. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini shida tuko naye maũngĩringĩrwo kĩama ũmũthĩ na mũndũ ũcio akwĩre ũkathiĩ ũkahoe ngai ng'eni no ũgacihoya. But Biblia imesema ya kwamba hata awe mtendaji wa miujiza, lakini anafanya contrary to the word, to the word. Kwa sababu is anywhere in the Bible Biblia imeturuhusu tuabudu miungu migeni? Kuna mahali Biblia inasema tuabudu miungu migeni?
Hapana.
Bwana asifiwe. Lakini mtu akuje akutendee muujiza, lakini kisha baadaye akwambie let us worship idols. Ninajua hapa if such a opportunity can be given, wĩrwo nĩ ũkũringĩrwo kĩama. By the way, let me do a test. Eh? Wĩrwo ũmũthĩ uambie leo ile mashida yote uko naye accumulatively, eh? Ikiwa pamoja utamaliziwa leo, utatendewa muujiza leo. Eh? Wĩrwo ũmũthĩ nĩ ũkũringĩrwo kĩama, nĩ ũkũheo gakari, the miracle will be done, the vehicle will be given to you. Eh? Wallet yako, account yako itakuwa na pesa pap. Eh? Eh? Alafu tena uambiwe lakini kesho tutaenda kuabudu Mungu mgeni. Ni hebu nione. Ni nani anaweza pass that mtihani? Aseme ni kaba magari makare. Eh? Ni kaba ngari cikare, ni heri ngari cikae na siabudu miungu migeni. Ama mtu atasema hey, ni heri gari na nimuinamie. Ha? Na sijui ni kwa nini nimeangalia nyuso zenu nikaona. Amen. Bwana asifiwe. Lakini Biblia imesema ya kwamba hata atende muujiza na akwambie muabudu miungu migeni, Biblia imesema ya kwamba usikawahi muamini yule nabii. Unajua ni kwa nini Biblia imesema hivyo? Ni kwa sababu prophecy and the word of God must go together. Word imesema ya kwamba do not worship idols. Naye prophet akuja akuambie kwa sababu nimekutendea muujiza na mimi nataka tuabudu idols. So that is not a true prophet. A true prophet anafaa kuperform miracle na at the same time akuambie vile neno la Mungu linakuambia. Bwana asifiwe. Nitwaiguithania. Na last Sunday nilisema hivi, utendaji wa miujiza is not a confirmation ya kwamba this is a true prophet. Ndukanathiĩ kũndũ ũigĩrĩrwo guoko ũgwe uge ũyũ ũcio nĩ ndungata. That is not enough. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikawauliza, si Farao alikuwa na watendaji miujiza? Si walikuwa wanaangusha mti inakuwa nyoka?
Yeah.
Si walikuwa wanachukua fumbi wakiirusha juu inakuwa what we call mosquitoes? Si walikuwa performers of miracles? Bwana asifiwe.
Amen.
Does that mean ya kwamba walikuwa watumishi wa Mungu?
No.
Bwana asifiwe. Ambia mwenzako basi mwenye mmekalishana na yeye, mwambie don't be a miracle chaser.
Don't be a miracle chaser.
Thank you vijana. God bless you. Nimeshukuru sana. Leo mmake sure mmenisalimia na msikia kwamba nimewakaribisha. Lakini hebu ambia mwenzako, tuwasaidie kuambia mwenzako, don't be a miracle chaser. Bwana asifiwe. Siku tuko pamoja mpaka hapo. Amen. Bwana asifiwe. Ni nani sasa amejua mambo mawili ya kwamba a true prophet must be appointed by God. Nĩ gũtũmwo ti wa gwĩtwo?
Ti wa gwĩtwo
Na true prophet no nginya arie kĩrĩa kĩ Bible.
kĩ Bible-inĩ.
Hebu kwanza niseme hii haka ningekawacha ningesikia vibaya. Eh? Unajua kuna hawa manabii ninaonanga wanasemanga mtu, wanaambianga mtu ati Ili uhakikishe ya kwamba unasema kile kiko kwa Bible. Ati ukihoya ukahoya gokomeire ati Bible umetue pillow. Eh? Ati sasa ili sasa useme kile kiko kwa Bible. Sasa fanya Biblia pillow. Ukiomba uombe kama umelalia pillow ambayo ni Bible. Na mwingine anakuambianga nile kegwire hili ya wakati nilipoota hiyo ndoto niliamuka usiku nikachukua Bible nikaikanyaga nikafanya declaration. Hiyo iko category ya uchawi. Iko category ya nini? Ya uchawi. Hiyo ni witchcraft. Biblia haija, hebu nikuulize, ni wapi Biblia imetuambia tusome tuombe tukiwa tumekanyaga Bible?
Hakuna.
Ni wapi Biblia ati mwingine anaendaga kuombewa anagogwa ati lete hii Bible kuja uchini. Ati mwingine anaendaga na nyinyi washirika na hope huku hakuna mshirika kama huyu ati anaendaga ni nini hii jameni? Bwana asifiwe. Mwambie neno ambalo tunazungumza kuhusu ni neno ambalo umelikula, umelitoa kwa Bible, umeliweka ndani yako. Amen. You have taken it from the Bible, now it is in you, iko ndani yako. Neno ambalo limeandikwa hata ukaomba ukiwa umelikanyanga halitakusaidia. Niwaulize, si mtanijibu?
Yeah.
Mtanijibu ama hapana? Setani Yesu alimshinda Setani kwa neno la nani?
La Mungu.
Simseme kwa sauti.
La Mungu.
Yesu alikanyaga Bible akamwambia, according to what is written to this Bible ambayo nimekanyaga, enda. Alisema hivyo?
Hapana.
Ama Yesu aliquote the Bible ambayo Yesu aliquote the word which was written in the Bible. Tuache hii laziness ya kusoma Bible. Ati kwa sababu tuko na laziness ya kusoma Bible, sasa tutakuwa tukiomba tunaweka Bible kwa pillow. According to what is written to my pillow. Bwana asifiwe.
Amen.
So understand that one. Amen. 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 Wacha tu nisome hii kwa sababu iko. Amen. Deuteronomy 18:20 to 22. Wacha tu nisome kwa sababu sina haraka mingi sana. Deuteronomy 18:20 to 22. Tunasoma kuhusu how to know a true prophet. How to know a true prophet. Amen. Haya, Deuteronomy 18:20 to 22. Tusome sisi wote, one to go. But a prophet who is presumed to speak in my name anything I have not commanded, or a prophet who speaks in the name of other gods, is to be put to death. Oh God. You may say to yourself. Tusome kaimwagoma.
You may say
You may say to yourself, how can we know
when a message has not been spoken by the Lord?
Hebu sikieni hiyo, turudie hiyo. Na vile tusome pole pole ili hawa watu sio Wagereza sana. Hawajui Kiingereza, yani Kiingereza wanajua lakini sio ya hiyo mbio. Tusome hiyo part B. Tusome wewe, tusome one to go. You may say to yourself, how can we know when a message has not been spoken by the Lord? Sasa mnataka kujua jinsi ya kujua hii message haijanenwa na Mungu ama imenenwa na Mungu? Verse 3 tusome, inasema nini? If a prophet
proclaims in the name of the Lord does not take place,
that is the message the Lord has not spoken.
Hebu sikiza hapo. Hebu rudieni tena na msome kama watu wasomi kabisa. Unataka niwaambie tusome kama tumesimama? Unajua nyinyi mkitapeliwa na false prophet mtasema ya kwamba ororo imeenda. Lakini sasa ninajaribu kuonyesha how to know a true prophet. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu isomeni tena kama mmetoa sauti. Kubali tu kutoa sauti. One to go. If
what a prophet proclaims in the name of the Lord does not take place or come true, that is a message the Lord has not spoken.
Amen.
The prophet has spoken presumptuously, so do not be alarmed.
Sasa niwaulize, wacheni tufanye hesabu ya haraka eh? One, wewe tufanye hii hesabu ya haraka according to this scripture. According to this scripture. One, how to know a true prophet.
Jinsi ya kujua nabii wa ukweli. Moja yake ni gani according to what we have read? Moja yake ni gani?
If what the prophet proclaims in the name of the Lord does not take place.
Si mniambie. Ni kunena na ikose kutimi.
Kutimika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hey, hello. Ni kukosa ikose kufanya nini?
Hello.
Kutimia.
Kutimika.
So hiyo, by the way, iandike another point. Iandike kwa another point. Another point to know a true prophet is when he prophesy and it fails to come true, to be true. Amen. Amen. So understand that one. Andika hivyo ya kwamba prediction must come to pass. Ũrĩa ndakũrathĩire no nginya kũhinge. That is another point how to know a prophet is from God. Ukiona mtu anakuambia kesho utakuwa na pesa na ukute ya kwamba hauna, it was not from God. It was not from God. Prediction must come to pass. Nĩtwaiguithania andũ a Ngai? Tumesikizana mpaka mahali hapo? But listen to this, listen to this. Kwa sababu I'm the pastor sometimes ambaye anafanyanga predictions. Understand this one. Amen. There is difference between faith declaration and prophecy. Amen. Nĩtũraiguithania? Nĩ gũkoragwo kuna utofauti ya declarations. Declaration is when you are speaking faith. Declaration is when you are speaking faith. Na unasema in Jesus' mighty name tomorrow ama I know I shall die rich. That is a declaration. You are speaking declaration. Declaration na prediction zinafanana. Zinafanana. Na zote ni nzuri. Zote ni nzuri. Lakini sasa shida inakuanga kwa prediction, inakuambianga mpaka wakati. Inakuambia ya kwamba kesho kutakuwa hivi, next year kutakuwa hivi, next election kutakuwa na mwagikaji wa damu. Lakini prediction, wakati ambapo unasema lakini declaration haikuwagi na wakati. Unasema ya kwamba in the name of Jesus I know that I be a conqueror. That is a declaration. Hiyo ni mtamko wa imani. Bwana asifiwe. Lakini hauna timeline. Hauna timeline. Lakini umeifanya. Na yote ni ya kiungu. Sijui kama hapo tumeelewana. Wacha nirudie tena. Difference between declaration by declaring things by faith and prediction. Declaring includes a lot of faith. A lot of is when you are pronouncing faith, you are speaking faith. Unatamka imani. Ni imani? Unatamka imani. Ni imani? Yes, you are pronouncing faith. Ni kutamka wĩtĩkio. Na prediction ni maono, ni kitu imewekwa cha, ni kuona unaona prediction. Ni kitu unaona ya kwamba Mungu anakuambia hivi, ya kwamba enda useme hivi, enda useme hivi. Na hiyo mpaka unakuanga na timeline ya kwamba hii itatendeka siku fulani. Mwathani arogocwo. Amen. So prediction inakaa, I mean declaration, hĩndĩ ĩrĩa ũraria wĩtĩkio ũhana ta mũndũ ũraratha. Wakati ambapo unaongea imani unakaga mtu mwenye anatabiri. Kwa mfano, wacheni niwaambie mfano. Mimi ni sawa hii kuja hapa na nikatabiri sana ya kwamba kwanza hii mwaka yetu tunaita the year of what? Tulisema the year of what? Divine revelation. Hiyo mimi hakuna mahali tulikutana na Mungu akaniambia hivyo. Lakini I took it by faith na nikakuja nikafanya what we call declaration. Ya kwamba mwaka huu ni mwaka wetu, tuuite mwaka wetu wa divine elevation. Na ikimikuja kufika mwisho utakuwa umeinuliwa. Mwenye ataichukua kwa imani utakuwa umeinuliwa. That is declaration. We declared ya kwamba mwaka wetu ni wa kuinuliwa kwa kiungu. Mwathani arogocwo. Si hapo tumesikizana? Haya, sasa ni saa ngapi? Haya, nimebakisha dakika tatu. Dakika tatu, nipatie tu dakika tatu. Amen. Andika hiyo ingine. Nabii yoyote, his character must reflect God's character. God, wacha niseme hivi. A true prophet His character must reflect godliness or God's character. Andika tu vile utaandika. Mtu asikuja akwambie ya kwamba mimi ni nabii wa kweli, lakini tabia zake hazionyeshani Mungu. Ukitaka kujua ya kwamba huyu ni nabii wa kweli, lazima tabia zake siwe zinaonyeshana ya kwamba ndani yake kuna Mungu. Ndani yake kuna nani? Kuna Mungu. Na by the way, mtu mwenye ako na Mungu, unafaanga kuambiwa huyu mtu ako na Mungu? Si unaonanga tu from outwardly, unajua na huyu mtu ni mcha Mungu. Si ni kweli? Lakini mtu akwambia ya kwamba mimi ni true prophet, lakini ile hali tabia zile mbaya mbaya ni yeye anafanya. Peri, kuchukua wake wa wengine, kuchukua wazee wa wengine, kuibia watu, kutapeli watu mashamba, kuenda na pesa za wengine. Yani ako na ungodly character na ile hali anajiita nabii. Let me tell you how to know a true prophet. One, lazima tabia zake siwe zinaambatana na tabia za Mungu. That is how to know a true prophet. Kama mtu hana tabia zinaonyeshana Mungu, he is not a true prophet. He is not. Mwingine ninaona anaambia wasichana waende, anawatoa kule kwa street, anawaambia waende wakatweak, tweak, tingiza, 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 tingiza. Anawaambia wafanye hivyo kwa madhabahu. Bwana asifiwe. Hiyo, let me tell you, wacha kucheza. Wacheni tuache mchezo jameni. Tuache mchezo jameni. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako a true prophet, ama umwambie na Kiswahili, nabii wa ukweli lazima akuwe na tabia zinaonyeshana Mungu ndani yake. Asifiwe. Lakini ubaya yetu ni tunatapeliangwa, tunapatiangwa unabii na watu hata hawakai Mungu, hata hawaonyeshani Mungu, na wanakupatia unabii. Mtu hata ako na ndevu mrefu, siko na chawa ndani, na anakuambia ya kwamba enda ukanyoe kwanza, wacha hii mafitu. Unajua, okay, ninajua hiyo ya kumeza madevu ilitoka kwa walikuwa wanaambiwa wasinyolewe, lakini hawakuwa wanaambiwa wasioshe. Bwana asifiwe. Ambia kwanza kabla unipatie, kabla huyo nabii akupatie unabii, kwanza angalia kama kuna Mungu. Identify some elements ambazo zitakuonyesha ya kwamba hapa ninaona Mungu. Mwathani arogocwo. Ya mwisho hiyo mtasoma Matthew 15 verse 20. Ya mwisho kwa sababu nimemaliza na Mungu achukue utukufu. Ya mwisho ni ya kwamba a true prophet must be glorifying God, not himself. A true prophet must be glorifying God. Weka Revelation 19 verse 10. Amen. Sijui kama siku hizi mnasikia manabii wanashida wakisema ya kwamba, kama mwingine nilisikia akisema ya kwamba yani is like ako pale akuwe glorified, ajiinue, ajitukuze, ajinyonyeshane, aonekane, sio Mungu aonekane, ni yeye aonekane. Lakini a true prophet anafaa kuwa na ile God be glorified, not me. Lakini watu siku hizi wako na kiburi sana. Na acha niseme hivi, wakati wowote mtakaponiona ni mimi ninataka nionekane nikiwa pastor wa hili kanisa. Niliona mwingine hata akitoka kwa gari anagojewa pale nje mpaka koti, hafai, ajui kufaa, sahau. Anashikiwa hivi, inakaa inatandazwa kama hema, anakuja kama ameingia kama mfuko, kwa sababu true prophet has arrived. Niliona mwingine akiongeleshwa, watu wanapiga magoti, daddy. Amen. Na unajua hii jina daddy, sometimes huanga ninainukia kidogo, lakini sio mbaya, mniite tu, lakini mniite tu kwa kujua ya kwamba sio kuniinua. Wakati mtaona ya kwamba ninataka muniinue, mjue ya kwamba nimepoteana na Roho Mtakatifu. By the way, let me say this by conclusion, ya kwamba mimi ndani ya hili kanisa mimi ndio wa chini sana, kwa sababu Biblia inaniita servant. Nataka muniambie hii. Wakati uko na maid, siku hizi hatuwaiti maid, tunawaita house managers. Wakati uko na house manager kwako, ni nani huanga anaketi anasafiwa? Si ni boss. Boss huanga anaketi anafanya nini? Anasafiwa na nani? Na house manager.
Ni kweli? So na wakati huu ni nani ameketi na ni nani anasafu? Nao ni nani mkubwa kati yetu na nyinyi? Sema ni nyinyi. So mkiniona mwanze kuniabudu pale, mtakuwa mnaniondolea Roho Mtakatifu. Mimi ndiye wa chini hapa katika hili kanisa. Ni mimi wa chini sana. Amen. Kwa sababu mimi ndio ninahuanga, ninasimama, ninawasa. Nyinyi, you are my boss. Sema amina. Yes, you are my boss. Kwa hivyo hii mambo ya kusikia ya kwamba mtakuwa mna